Mashabiki wa Simba pamoja na TFF. Kwa hiyo tunapokwenda kuchagua kiongozi, hilo tulizingatie sana. Simba sasa haitaki tena kushindana na Yanga peke yake, wala haitaki tena kupigania ubingwa wa ligi kuu peke yake. Simba sasa inahitaji viongozi ambao wataifanya Simba licha kujiendesha kiuchumi, lakini iweze kupigania makombe yenye hadhi ikiwemo klabu bingwa ya Afrika. Watu wenye vision na mission za kuipeleka Simba mbele. Lazima tuliangalie hilo, lakini wasiwe na mashaka na utayari wao. Hii kazi najua ni ya kujitolea wanaoenda kuifanya. Kazi ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa sehemu kubwa ni kazi ya kujitolea. Mimi kitu ambacho kimenivutia, majina ya wagombea wote wote yaliyorudishwa na yaliyopitishwa na kamati ya uchaguzi, wote ni wanachama wenye passion na football na passion na Simba. Kwa hiyo wigo wa wanachama ni mkubwa wa kuchagua sasa watu sahihi wa kwenda kuisaidia klabu hii kuivusha. Lazima tuvuke hapa, lazima tuvuke. Simba sasa hivi mmeona tushaanza construction ya uwanja. Simba sasa ina wachezaji wakubwa. Simba inataka kubadilika katika maeneo mengi. Tuwachukue watu ambao watatupeleka kutoka 2018 mpaka 2022 wakiwa watu ambao wataisaidia Simba at least kushinda klabu bingwa ya Afrika. Mwisho niwaombe, na nimesikia si kwa kutoka kwa wagombea, kwa baadhi ya wanachama kuwachafua baadhi ya wagombea. Hili kama uongozi wa club tumelisikia, na kaimu rais wa Simba amesisitiza sana niliongelee hili. Si jambo jema kwa mwanachama kuanza kumchafua mgombea. Wakati mwingine unapomchafua mtu hivi unadhani kwamba unamchafua, kumbe ndio unampakaa mafuta azidi kung'aa. Na wanachama hawa ni watu aina ile ile na wako siku zote. Unajua kwenye kundi hili la klabu kuna baadhi ya wanachama wao hupenda tu publicity, hupenda tu kusikika kwenye maredio, hupenda tu kuonekana yeye ndo anajua kila kitu, yeye ndo mwanachama zaidi. Wanachama wote wa Simba wote, haki yetu kama wanachama ni moja tu. Hakuna mwanachama aliye bora zaidi au mjuzi zaidi kuliko wengine. Sasa mimi niwasihi wanachama wa Simba tuwaepuke wanachama wa aina hiyo ambao kwa wao uchaguzi ni ule ule staili ya zamani. Unajua sasa hivi uchaguzi wa Simba uko kimya, hakuna makeke, hakuna mbwembwe, hakuna, tumefuata taratibu zile zile nchi inavyotaka. Jana rais alikuwa ananiambia katika jambo ambalo amehakikisha kwamba linafanikiwa ni kwamba uchaguzi huu haitumiki senti 5 nyekundu, kwa maana katika kampeni rushwa. Na mimi sijasikia, nyinyi mashahidi, kampeni zinafanyika za kistaarabu sana. TAKUKURU wana watch, na tunashukuru mpaka sasa hivi hakuna kashfa wala taarifa za utoaji rushwa. Sasa baadhi ya watu hawajazoea hii mikiki ya uchaguzi, wanapenda kidogo, wengine kipindi hiki ndio kipindi cha neema al-Maula. Sasa wakikosa ulwa Ndio ile wanaanza kupita pita tena kwenye maredio na nini. Hawa tuwabeze tu na tuwaache. Jumapili tunaingia katika Simba mpya. Wanachama wa Simba sasa ni wanahisa. Wanachama wa Simba wana miliki ya 51% ya klabu yao, watakuwa na sauti, watakwenda kuchagua mwenyekiti wao, lakini watakwenda kuchagua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Baada hapo tena, maana sasa hivi tuko kwenye barabara ile running track, tunakata kona, baada ya muda tena, unajua ndege nzuri hazipai hivi na kwenda hivi, afu kama ina turn hivi, alafu ndo take off. Baada hapo tena wengine tena watakuwa wanapepea huku nyuma tu, maana baada hapo hatukamatiki. Yes, I'm sure Simba itakuwa huge club, investment kubwa. Mmeshaona tumeanza, wenzetu wakati wanaendelea kuchangishana, sisi tushavuka huko. Mwisho kabisa kabisa kabisa, niwashukuru sana na niwasihi tena, twendeni tukahudhurie mdahalo, tuwasikilize wagombea, sera zao, hasa kwenye nyinyi waandishi, mpate kuwauliza maswali kama yapo, mpate kuona mipango yao kwa ajili ya Simba ijayo, Simba ambayo bila shaka yoyote ile mwaka huu insha Allah itakuwa mabingwa. Na mwisho ni wataarifu tu, timu yetu imewasafiri leo kuelekea jijini Tanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya JKT Ruvu. So far daktari ameniambia hakuna majeruhi zaidi ya Santo Kwasi ambaye aliumia misuli ya nyama za paja. Kwa hiyo ameanza mazoezi mepesi, kwa hiyo ya kwenda safari ya Tanga. Wachezaji wengine wote wapo, na zile taarifa za baadhi ya vyombo magazeti kusema Mlipili si kafukuzwa si nini, tuwabeze tu, ndio lugha nyepesi naweza kutumia. Nikitumia lugha kali itakuwa sio nzuri. Ni taarifa za uzushi. Mlipili yupo kwenye timu, ana train na timu. Na bahati mbaya sana waandishi katika jambo ambalo wanadhani kwao wao ni exclusive huwa hawapendi kupiga simu. Anakaa anajifungia, ndio anachoamini. Anaona akipiga simu ikikanushwa ile habari atakuwa hawezi kuitoa. Niwaambie tu tuendelee kuzingatia maadili na weledi katika taaluma zetu. Ingekuwa kwenye siasa huku au kwenye mambo mengine ya hard news, mnajua moto ambao ungewawakia, lakini huko kwenye michezo huko, kama ilivyo neno nini michezo, basi tunachukuliana poa tu, tu anaandika tu Mlipili afukuzwa kambini, Mlipili sijui hivi, na sisi tumekaa tu, wala ngoja ile sheria ikishamalizika na zile kanuni zake, haya yatapita. Mimi sina haraka na hili, najua ile sheria ambayo ishapitishwa ile na hizi kanuni zake zikimalizika, hii mambo haya ya ubabaishaji yataisha yenye natural death. Niwasihi sana, acheni mambo haya kuandika vitu ambavyo kwanza mnamgombanisha mchezaji na klabu na wanachama na washabiki. Hii klabu ya watu, Simba ni kubwa sana, over 25 million people wana support Simba. Unazungumzia huge institution Tanzania. Hakuna taasisi kubwa kama Simba nchini, ndio yenye fans wengi zaidi. Kwa unapoandika habari za uzushi uzushi, manake athari unaileta kubwa kwenye jamii. Sichukulie Simba kitu kipoa poa tu. Simba ni taasisi kubwa kubwa mno. Haya, watu wanaandika tu, wanaandika. Na hamna mtu anakemea, hamna mtu anasema, ndo nchi yetu, tunakwenda tu, tunakwenda tu. Andika tena magazeti makubwa mengine anaandika tu. Nishaongea sana, nishawafuata kwenye media houses zenu, nishawaambia, lakini hamsikii. Mnataka Haji aandike mahali kitu hivi, mwanze kumshambulia Haji. Maana tatizo la Tanzania ukisema kwenye issue wataka kushambulia binafsi. Lakini sio sawa, sio sawa. Hamjampigia rais, hamjanipigia mimi, hamjampigia kiongozi yote. Mnakaa tu unaandika tu. Athari yake hamuijui, kwa sababu mnataka kuuza tu magazeti, basi uzeni. Na sisi tutakatoangalia tu wakubwa wenye uzeni. Maana mkiambiwa mtasema oh, anapenda sana kusema, ndio mnachotaka hiyo. Mwanze kunishambulia binafsi. Ila mimi sijali, mimi mkinishambulia mnaniongezea jina, jina langu linazidi kupaa.
Sasa hivi niko Kilimanjaro mlima. Asanteni sana. Hamna maswali hapa. Mchezo gani?